Unakwenda kujidhuru kwa sababu ya mwanamke. My brother, wanawake wamejaa masokoni huko mjini, darajani wamejaa, hawana kazi. Kila siku wanakwenda Kisonge pale, wanajianika Forodhani huko, wanajianika ovyo, wamejaa wanawake. Au unakwenda kufanya uhalifu kwa kutekeleza amri ya mwanamke mmoja ambaye hujamuoa. Unajidhuru, unaipa shida familia yako. Unajidhuru, baba yako na mama yako walikuwa wanakutegemea wewe uwasaidie, unajidhuru. Unafanya kosa, unabebwa, unapelekwa ndani. Yeye mwanamke yuko na familia yake, unawekwa ndani, mwanamke anakuja kuolewa na mwanaume mwingine. La nne, usiwatenge ndugu zako na familia yako. Usiwatenge ndugu zako kwa sababu ya mwanamke. Eti kisa tu unamsikiliza mwanamke mzuri, labda anakuridhisha sijui kwa mambo ya kijinga huko, hatimaye unagombana na ndugu zako na familia yako kwa sababu mwanamke ambaye hujamuoa. Na hata kama ukimuoa awe mkeo, acha ujinga. Unagombana na ndugu zako kwa sababu mwanamke. Awe umemuoa awe hujamuoa, huruhusiwi kugombana na familia yako kwa sababu ya mtoto wa kike. Wewe mwanamke sasa anaondoka tu, ikifikia hatua sasa anatongozwa huko, analagaiwa huko, anachukuliwa. Shenzi wewe. Okay, usiyatelekeze malengo yako kwa sababu ya yeye. Yaani wewe ulikuwa na future ya kujenga, ulikuwa na future ya kusafiri kufanya kazi, ulikuwa na future ya kufungua miradi. Eti kwa vile amekuja mwanamke na shida naye, nataka nimuoe, hizi pesa za biashara nitampa yeye akasome. Familia yako inakusubiri uhudumie wewe. Lakini mwisho, usiweke mahitaji yake mbele. Haiwezekani wewe uache kula umtilie MB, umnunulie bando. Haijalishi wewe uache kufanya mambo ya maana kumsaidia, kujisaidia mwenyewe. Una matatizo kibao wewe. Unatakiwa udili nayo yasaidie matatizo yako. Sio kuweka mbali, kuyaweka mbele matatizo ya mwanamke. Mwanamke achana naye, ana ukoo wake huko. Unaacha matatizo yako, unaenda kuyasaidia matatizo yake. Wewe huone kwamba utakuwa umewatukana wazazi wake mwanamke kwamba wameshindwa kumtunza, wameshindwa kumhudumia. Kwani wakati wewe hujampata mwanamke alikuwa huduma anazipata wapi? Unampata mwanamke sasa hivi anakuanza kukuomba bando, anakuomba sijui pesa nini, anakuomba sijui pesa nini, pesa nini. Kabla ya wewe alikuwa anapata wapi? Anapata kutoka mbinguni au? Acha ujinga. Tumemaliza. Pitia video vizuri, wafanyie kazi. Familia zenu zinakufa na njaa, nashughulikia wanawake. Ndugu zenu hawasomi, hamwatolei ada, mnaenda kuwashughulikia wanawake wa familia nyingine ambao hata hamjawaoa. Shenzi moja. Mama zenu wanapata tabu vijijini huko, wanakaa na njaa huko, mnahonga tu. Washughulikie wazazi wenu, washughulikie baba zenu, shughulikieni familia zenu. Mtoto wa kike tupa huko, haeleweki hao. Mwanamke anaeleweka ni mmoja tu katika maisha yako. Tena na huyo kama angekuwa hajakuzaa pia asingeeleweka. Mama yako tu ndo mwanamke ambaye ndo anaeleweka, waliobakia wote hawaeleweki. Mama yako aliyekuzaa huyu ndo anaeleweka, maana ndo kishakuzaa, kishakuleta duniani. Huyo ndo mwanamke ambaye anapaswa aeleweke.